Naam, karibu kwenye kipindi cha fundi au cha taaluma. Mimi naitwa Oscar Tuyate au Tuyate fundi bomba. Karibu, tunafanya kazi zetu za kazi ya bomba na ni wataalamu tumebobea zaidi kwenye kazi ya mifumo ya maji safi, maji taka, maji taka mepesi na maji taka mazito. Kwa maana ya kwamba tumebobea kwenye clean water, soil appliances, waste appliances ambayo ni mifumo ya maji taka. Na tunafanya kazi zetu kwa wakati sana kwenye kazi zenye ubora, zenye viwango. Ukitaka kufanya kazi yenye kiwango, kutana na Tuyate fundi bomba. Tuna vitendea kazi mbalimbali na kazi tunafanya kwa wakati kwa sababu tuna zana mbalimbali za kufanyia kazi, lakini pia kazi yetu ni ya viwango kwa sababu tunatumia bomba ambazo hazivuji, hazisababishi nyumba ya mtu kupata shida wala kuweka nini leakage kwa sehemu yoyote. Na hapa ni baadhi ya vifaa ambavyo vipo. Ukiangalia kwa karibu utaona kuna mashine ambayo inatoa moshi. Hii ni mashine ambayo tunatumia kwa ajili ya kuungia hizi bomba za kuunga kwa moto. Hizi bomba haziruhusu maji kuvuja wala kuchuja kwa namna yoyote, kuvuja kwa namna yoyote. Kwa hiyo uungaji wake ni mfano wake ni huu hapa. Ngoja nikupe mfano kidogo. Ndugu mtazamaji, hapo bomba yetu tumeshaiunga tayari. Kwa hiyo bomba kwa mfano huu, kwa muungaji huu haiwezi kuvuja mahali popote, na ni bomba ambazo ni ziko kwenye viwango vya hali ya juu, zina ubora ambao umethibitishwa na haziwezi kusababisha leakage mahali popote. Ndio maana tunasema Tuyate fundi bomba tuna uhakika wa kufanya kazi kwa ubora na kwa viwango vya hali ya juu bila kuruhusu leakage au kuvuja kwa nyumba kwa namna yoyote, kwa sababu kama nyumba inavuja unasababisha matatizo kwenye nyumba bila sababu za msingi. Kwa hiyo hii ni mashine mojawapo ambayo tunatumia kwa ajili ya kuungia bomba, ambayo inaunga bomba kwa kutumia umeme, tunayeyusha, tunafunga, inasema inatumia mfumo wa fusion welding. Sio nani fusion welding, ni fusion welding ambayo ni uungaji wa jumla jumla, inayeyusha bomba, inayeyusha kiungo, alafu unaendelea na kazi na hakuna leakage. Lakini baada ya hapo kuna vifaa vingine vya maandalizi ya kazi. Kuna kazi zingine zinakuwa ni kazi za mabomba ya chuma, mabomba makubwa, kwa sababu sisi katika kazi zetu za bomba tunafanya kazi pia kutengeneza matenki ambayo yanatumia kuni au yanatumia oili chafu. Lile tenki linaweza kusupply ile heater, nasema tenki na maana maanisha kwamba heater ya kuchemsha maji ya ndani ambayo inaweza kusupply vyumba zaidi ya 20 hadi 30 kwa idadi ya vyumba, kwa kulingana na vyumba unahitaji viasi gani, hasa kwa sehemu zenye baridi. Kwa mfano kama Mbeya, Arusha, Njombe, Iringa na sehemu zingine zenye baridi, mifumo hii imeperform kwa ubora zaidi kwa sababu inapunguza gharama za heater. Kununua heater ndani, wewe unatengeneza tu mfumo mara moja wa kuchemsha maji kwa kuni, kama sio kuni unatumia oili chafu. Ni mfumo ambao na mashine yake ni ipi? Mashine yake ni hii hapa ambayo inafanya kazi kwa tunachoma tenki. Hii tunatumia kuchomea tenki. Hii mashine ni uwezo wake ni mkubwa. Inafanya kazi ya kutumia, inatumia gesi, inatumia soldering, inatumia electric za kawaida, yani stick za kawaida, na inafanya kazi nzuri kiujumla. Kwa maana yake kwamba hii hapa inafanya kazi ya kuchoma bomba za kutumia heater, kuchomea, tunapochomea heater inafanya kazi hiyo hasa kwa kutumia hii mashine. Tunatumia heater hizo kwa ajili kurahisisha watu watumie, baada ya kutumia heater za umeme, gharama za umeme, gharama za nini, anapata faida kwa kuwa na heater moja tu ambao anachemsha maji, kama ni hoteli, kama ni guest, kama ni nyumba ya kawaida, tunatengeneza kulingana na ukubwa, na ndio heater tunavyotengeneza kwa ukubwa wake. Lakini hii ndio inayotumika kuchomelea matenki na kazi zote za bomba, vyuma vinavyohitajika, kwa sababu hii inachoma stili, inachoma aluminium, yaani inachoma chuma stili, inachoma aluminium, inachoma galvanize, inachoma pia kopa kwa kutumia gesi mashine hii. Kwa hiyo Tuyate tumejipanga sana kwenye kufanya kazi na watu ambao wako serious. Tuko serious kikazi. Tunasema karibu sana ufanye kazi nasi. Iwe ni kazi ya chuma, iwe ni kazi ya plastiki, bado tunafanya kazi kwa ubora sana. Na tunapatikana kirahisi. Hii baada ya mashine hii ya kuchomelea, lakini kwa kazi nyingine, kabla kitu ambacho nikizungumzia kwamba tuna nyumba yako hataki kugonga gonga sana. Nyumba yako lazima tuikate. Tuna mashine za kukatia ukuta ambazo haziruhusu kugonga gonga ukuta wako kama hivi. Hii ni kwa ajili ya kukatia ukuta ili baada ya kukata ukuta alafu ndio tunatindua. Tukishakata ukuta hatutindui na grinder na tindo ya kawaida kugonga na nyundo. Tuna mashine mbadala ambayo inatumika kwa ajili ya kutindulia, ambayo ni hii hapa. Hii inatumika kwa ajili ya kutindua. Kwa hiyo baada ya kukata ukuta kwa kiwango tunachotaka kutokana na unene wa bomba, kama bomba ni jembamba tunatumia grinder hii hapa kukatia ukuta. Kama ukuta bomba ni kubwa, labda tunatumia nani, tutatumia grinder hii kubwa. Kwa grinder ziko mbili, ziko tatu. Kuna grinder ya pasi, kuna grinder hizi mbili za kawaida ambazo zote kazi yake ni kwa ajili ya kukatia pale tunapotaka kukata. Kwa hiyo karibu ufanye kazi na Tuyate, kwa maana ya kwamba utafaidika vitu vingi. Kwanza utapata punguzo la gharama ya hita. Utapata punguzo la gharama ya mixer, kwa sababu tunakutengenezea mixer baada ya kutumia 350,000 utatumia 40,000 kutengeneza mixer ambayo inachanganya maji kwenye mfumo wa maji moto na baridi vizuri kabisa kwa kupunguza gharama. Kwa hiyo ukifanya kazi na sisi utapata faida kubwa, kwa sababu utapunguza mixer, utapunguza na hita pia. Kwa maana hiyo na nyumba yako haitaathirika kwa sababu hatutumii nguvu kugonga. Tukishakata ukuta wako na grinder, tunatindua na drill. Kwa hiyo maisha yanakuwa ni mepesi. Karibu sana. Lakini baada ya hapo unaweza kuona kuna tenki moja hapo. Drill ziko nyingi. Kazi ambazo tunafanya ni nyingi tu, tuko serious sana kikazi, kwa maana ya kwamba hata kwenye finishing, tunapofika kwenye habari ya finishing, hatutumii kufunga vitu vyako pia kwa kugonga na nyundo. Nyumba yako hatutaigonga na nyundo popote, kwa sababu tuna mashine ambazo zinafunga. Hatutumii screw za kawaida, yani tunasema bisibisi za kawaida. Kwa ajili ya kurahisisha kazi yako iwe nyepesi, tunafungia hizi ni kwa ajili ya kufungia screw. Kama tunafunga ni beseni, tunafunga ni choo, tunafunga ni tenki la kubebea ladi flush tank, system tank, tunafungia hizi kwenye screw, kwenye soap dish, kwenye towers, tunatumia hizi kwa ajili ya kupunguza ile mtikisiko wa nyumba. Kwa hiyo tunaokoa isiwe na leakage moja kwa kutumia mashine ambazo ziko viwango kuchoma. Tunatumia grinder kwa ajili ya kukata ukuta tusigonge sana. Tunatumia drill kwa ajili ya kutindua, ambapo kazi yako tunaifanya kwa wepesi sana. Lakini kwenye finishing tuna vifaa vya kutosha pia kama hivi kwa ajili ya kufunga bila kugonga gonga ukuta, tunafunga kirahisi kwa wakati. Kwa hiyo ukifanya kazi na Tuyate unakuwa kwanza utapata kazi bora, lakini pia ni kazi ambayo inaisha kwa wakati sana, kwa maana tuko serious kikazi. Ni kazi ambayo tumesomea, hatubahatishi, kwa maana ya kwamba tumesomea na tuna vyeti ambavyo vinathibitisha kwamba tumesomea, na kazi zetu tuna uzoefu zaidi ya miaka 30 kwenye hii kazi. Kwa hiyo karibu ufanye kazi na sisi, kwa sababu tuko serious kikazi. Tunafanya kazi kubwa na ndogo. Yaani haijalishi ni kazi kiasi gani, maadamu tuiane tu, na hatuna bei kubwa. Bei yetu ni reasonable sana, yaani ni za kawaida sana ambazo haziwezi kumshinda mtu yeyote. Tunafanya kazi na makampuni na watu binafsi, yaani na mtu yeyote ambaye yuko tayari kufanya kazi na sisi, lakini maadamu awe anakubali kutumia vifaa vyenye viwango. Kwa sababu kwenye ujenzi, hasa kwenye upande wa bomba, wengi wanakimbilia bomba ambazo ni nyepesi, lakini baadaye wanaanza kupata hasara kwa sababu walitaka vitu vyepesi, alafu baadaye vinaanza kuvuja, unatindua mara nyingine. Sisi tunashauri, tunatengeneza na tunarekebisha palipokosewa. Kwa hiyo tuko bora, tunaijua kazi na tunajua kufanya kazi. Karibu fanye kazi na sisi, karibu fanye kazi na Tuyate Fundi Bomba. Tuko tunapambana, tunafanya kazi kwa wakati, tunamtanguliza Mungu na tunafanya kazi kwa kumtegemea Mungu, lakini uaminifu ndio nguzo yetu. Katika uaminifu, katika Mungu tunaweza na tunafanya kwa viwango sana. Karibu sana ufanye nasi. Hivi vitendea kazi vyote viko kwa ajili ya kazi yako tu. Ukiangalia hii pima maji, ni pima maji ambayo huwezi kuipata. Ili ilinunuliwa mwaka 84. Hii pima maji haipatikani popote, ni ya Mwingereza original. Kwa hiyo tunapima kuzingatia vipimo vinavyowezekana kwa kiwango cha hali ya juu sana. Karibu sana, Karibu sana ufanye kazi na sisi Tuyate Fundi Bomba. Kwa namba za simu unatupata kirahisi sana, kwa sababu tuna namba moja ambayo inafanana, ni kodi namba tu zinatofautiana. Namba ya kwanza ni katika Voda 0754 59 24 28, na kwenye Tigo ni Tigo ya 15 075 0715 59 24 28, au utachukua kopi hapo Tuyate Fundi Bomba, utapata namba zote kwa wakati. Tuko serious kikazi, tunamtanguliza Mungu, tunafanya kazi kwa uaminifu, tunaamini katika kazi bora pekee, na Mungu awabariki sana. Karibuni sana.